Unawezaje kuondokana na athari za kifamilia zilizopelekea wewe kutotamani kuolewa au kujihusisha na mahusiano ya mama na baba yako hawana upendo, walifunga ndoa kwa sababu tu mama alipata mimba? Nimekuelewa sana. Naomba niwaambie watu wa Mungu mlioko hapa, kuna uwezekano mkubwa sana mentality yako ya ndoa, perception yako ya ndoa, mtazamo wako wa ndoa ukaathiriwa na mambo yanayotokea kwenye familia yenu. Na kuna wadada waliochelewa kuolewa na wakaka waliochelewa kuoa na wengine ambao wamesita kuoa kabisa kwa sababu mitazamo yao ya ndoa, picha zao za familia zimeharibiwa na ndoa za wazazi wao. Ninakubaliana na hilo na lipo. La pili, kuna wengine wanatamani ndoa, mtazamo mzuri wa ndoa, na wanatamani sana wangeolewa, na wanatamani sana wangekuwa na familia zao wangeoa, lakini hawawezi kwa sababu nyumbani kwao kuna laana inayohusiana na ndoa. Kuna kitu kinaitwa transgenerational curse. Ukitaka kujua nyumbani kwenu kuna changamoto ya laana ya muendelezo ya ndoa, angalia hali za ndoa nyumbani kwenu kwa upande wa mama yako anakotoka, kama kuna watu zaidi ya wawili wenye changamoto za ndoa za kufanana. Geuka upande wa baba yako, angalia mashangazi na baba wadogo na baba wakubwa, ndoa zao zikoje? Ukiona kuna pattern ya kuachana, kuoa na kuachana, au kuto kuolewa au kuto kuoa, fahamu kabisa unaweza ukaja kuoa, unaweza ukapenda ndoa, unaweza ukatamani kuolewa, lakini kila unapojaribu kustruggle kwenda kwenye ndoa, kuna vitu vinashindikana. Kwa nini? Unaendeleza laana. Maandiko anasema anapeleka laana ile kizazi cha tatu mpaka kizazi cha nne. Sasa ukishagundua ni changamoto ya laana, kwamba kuna watu wengine kwenu wako hivyo, dawa yake ni moja tu. Maandiko anasema damu pekee tuliyopewa ya kuvunja laana ni damu ya Yesu ya msalabani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kazi rahisi ya kufanya ni kuhakikisha unatumia damu ya Yesu. Ukija kwa mchungaji anaweza akakusaidia vizuri, mkashikana mikono, mkavunja ile laana kwa damu ya Yesu Kristo, na akakudisconnect wewe na watu wa nyumbani kwenu. Mimi ukoo wangu wa Mauki kuna vitu tumeviona hivyo kwa mababu, tumeviona hivyo kwa mababa wadogo, baba wakubwa. Nilikuwa najua kabisa siwezi kuingia kwenye ndoa kwa usalama, nikapona, nikapenya kama nisingeweza kuvunja vile vitu. Nilihakikisha ninafanya hivyo vitu kabla sijaingia kwenye ndoa, na ninaona vinaniruka kila wakati, alafu ndugu zangu wadogo kwa vinawachapa mchana asubuhi kweupe kwa wako kwenye laana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wengine wananiambia sasa kwa nini mimi nampenda Yesu alafu nimekuwa na hivyo? Hapana, mara nyingine una hali yako ni nzuri, kuna kitu bado kina hati, kinapeleka signal ya condemnation, ya shitaka. Kwa ni vizuri kufanya prayer. Mchungaji anaweza kukusaidia anytime ukija kwa baba na mimi nyumbani kwangu ninaona changamoto na mashangazi zangu kadhaa hawajaolewa, wamekuwa watu wazima, na ndugu zangu pale nyumbani wanazalia nyumbani, na ndugu zangu pale nyumbani hawaoi, tunakaa wanafika miaka 40 50. Ukiona kitu kama hicho pattern, njoo kwenye maombi utasaidiwa. Ukigundua sio laana, lakini mtazamo yako imeathiriwa kutokana na hali ya wewe kutokupendwa, kutokujaliwa, kutelekezwa, kuumizwa kwenye udogo wako, au kuumizwa na hali ya mahusiano ya baba yako na mama yako, unahitaji counseling, unahitaji ushauri saikolojia wa kusaidia kuflash out hiyo trauma kwenye akili yako uweze kuwa. Kwenye mind yako kunatakiwa kusafishwe, kunatakiwa kupigwe deki ili kuwe sawa. Nafsi yako inatakiwa ihuishwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema linda sana moyo wako, kwa maana huko ndiko zitokako chemchem. Kunatakiwa kulinde, kusafishwe, zisitoke chemchem mbaya, zitoke chemchem za uzima. Ukishafanyiwa hivyo, una uwezo wa kuingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana.